Mwanamke akisimama vizuri, mwanamke mwenye tabia njema, mwanamke aliyesimama vizuri na mume wake, analeta utukufu katika familia. Wengine ulipoolewa kwa sababu kufika kanisani hapa ukaanza kuona mume wa fulani ana hela, mume wa fulani kasoma, mume wa fulani ana kitu, anamejenga nyumba nzuri, unaanza kuona kama yeye wa maana. Wa maana ni huyo ambaye yeye alikuondolea aibu yako wewe. Huyo ndiye wa maana wako. Ndio maana hata chakula usiniletee nikija kwako utembea kama mchungaji, usinipe kunipa chakula kwenye sahani nzuri ambayo mume wako hajawahi kutumia hiyo sahani. Mimi sio mume wako, mimi ni mgeni. Wengine mnajifanyaga wazuri mchungaji anapokuja. Mimi sio mume wako, fanya uzuri kwa mume wako. Unajua kuna watu wanajuaga kujipendekeza kwa wachungaji. Hale ninakuchumaa hivi, hujawahi kuchumaa hata kidogo kwa mume wako. Mimi umenikuta hapa tunatuachana, mkihama mnahama. Lakini mume wako utaenda naye. Halo? Mimi sikuwahi kukutoa aibu, huyo ndo amekutoa aibu. Mimi sijawahi kutengenezea sherehe, mume wako amekutengenezea sherehe. Halo? Saa ingine kwenye familia yenu hajawahi kuvaa shela hata mmoja, ni wewe tu uliyevaa shela kwa sababu ya huyo. Alafu leo unamdharau kwa sababu tu leo pesa haijakaa vizuri. Hauolewi na pesa. Kama unaolewa na pesa, kaolewe na BOT, Benki Kuu ya Tanzania. Mkubali mume wako, hakuna mtu mbadala. Wengine hata hamjui kufua nguo za waume zenu. Wengine hamjawahi hata kupiga pasi. Utakuta mwanaume kabisa kaoa, anaingia kanisani hata nguo yake haijapigwa pasi. Ana mke, huyo mke ni bomu. Niko bize sana. Uko bize kwa kumeolewa. Kwa kumeolewa. Ameokoka kweli, lakini pia ni binadamu. Siku ya siku anaweza kwenda huko, anajua anakutana na mtu anasema karibu sana, karibu sana, karibu sana. Unataka nini? Na kuna hiki. Anakula vizuri bila kuvuguza. Ila kwako akija, chakula kiko wapi? Hicho huko. Na kumenuna, umenuna utafikiri kamanda. Mwanamke kama huwezi kutabasamu mbele ya mume wako, usiolewe. Wanaume au wanaume mnasemaje? Kila mwanaume anatamani mwanamke anaweza kutabasamu mbele yake. Hiyo ndio naambia kweli. Kwa kama mwanamke unajua kununa tu, hauna sifa ya kuwa mama wa nyumba.